Kwa hivyo ule jamaa aliona ulimuonea sana.
Haya, maana ni kunifahamu ndio huwezi uliza hao watu, huwezi waamini tena sana.
Eh, kweli. Lakini next time unaanza na 10,000, si ndio?
Unaanza na pesa mingi.
Eh. Imeandikwa Mara Lemek Conservancy.
Ah.
Maduka yako closed. Oh, ni booking office ya baloni. Posho mill. Wamasai wananga makanisa.
Ziko.
Eh, zimeanza ah, church ni shule.
Hai. Wamejenga shule ama ni church? Hii ni shule.
Ina ameifence vizuri.
Sana.
Na alisema mambo ya miti staki. Kaweka chuma.
Na sasa ni mtoto wa Masai mwenye ako na kakitu.
Kakitu eh. Atakulia hiyo shule vibaya sana.
Kabla ati sijui nini na nini.
Eh, una mwingine pale chini.
Watakuwa amekula.
Ana boma safi. Ile si ni boma poa sana. Eh, na amepanda ile miti tunanunuanga ile Italia.
Kweli.
Ame round.
Inakuwa mzuri kwa fence. Inakuletea kivuli kazuri.
Kwa hivyo ning'ang'ane ni round kila mahali.
Kila siku ukienda unaweka nne ama tatu.
Unaenda naye kweli kweli. Utapata umejaza. Alafu niliambia eti ukikata branch yake weke kwa nani inamea.
Inamea?
Hiyo ndio nilionyeshwa. Ile wao wanazimeesha kutoka kwa seeds. Nilidhani hiyo ni electric fence.
Inakaa lakini unaona huyo mtoto anapita tu.
Ama inawashwanga masaa yake.
Inakaa hata haiko connected.
Aliweka akakosa pesa ya moto.
Kama gari zilikuwa magwama hapa. Unaona vile panakaa?
Si sana.
Hapa zilikuwa magwama. Tena mahali kumewekwa hizo mamiti hivi.
Huyo hatoangi mavi ya ng'ombe. Yamejaa. Ng'ombe zinahitajingi a lot of care bwana. A lot of care. Kwanza useme unafanya zero grazing. Ingawa uko na watoto. Ndio maana mimi sinanga haja ya kufuga hizo vitu.
Ng'ombe inataka tena.
Nilishafanya hiyo kazi. Inachosha.
Ng'ombe kama hutawezana tafuta kijana ya kazi.
Wanatembeaga bwana. Sasa nayo ukuwe ready to fire and fire and hire.
Turudi tu acha.
Sasa mimi sitaharibu gari yako.
Sitaharibu gari yangu. Atakwambia hivyo.
Anakwambia mimi hapana.
Hapana.
Gari yangu nipigishe huku hivi.
Si kitambo watu wengine walikuwa wanakataa hata kupea gari ulete Mara.
Akisikia ni Mara tu anajua hapana.
Hapana. Mtu akaleka pikipiki mbele sindi alikuwa amesimama pale nyuma. Nikaa kwa maraundi ama. Huku hata watu wa kubeba sijaona. Sasa pikipiki inabeba ama lazima ubebe mtu kutoka town ama akuite kwake.
Umchukue kwake umpeleke mahali anataka.
Lakini ni kama kila boma inanunua siku hizi, si ndio?
Ni kama kila boma iko na pikipiki.
Hiyo ndio utajiri. Unaona hana shughuli.
Walitandaza jana.
Ah, very nice. So after kuweka ile taya aliingia job. Oh, so afadhali hata utandaze ujaze tu mawe juu. Ah, nimeelewa.
Si angekuwa wamefanya fanya iko na huko mbele.
Bana. Huko mbele ndio mbaya.
Ingekuwa mzuri sana.
Ile tika moja tu ndio ilifanya hii kazi yote. We! Twende hivi ama.
Lakini mimi naona tungepita tuna barabara yetu.
Tuendelee basi.
Hata huko tumepita tumejirudisha. Kule walikuwa wanapitia kama option.
Si ndio kila mtu alikuwa anapita.
Kama option.
Umependa hiyo mawe, unataka uendelee tu. At least alilima hapa drainage.
Walitupa maji huko. Hata kukinyesha na kuna kaa kunyesha pia.
Ya mawingu yako ready kabisa. Very, ndio maana jua ni moto. Rudi basi. Kama umependa huko. Kwa mawe. Ukiwa na taili feki inatobolewa.
Tatafuta shamba ya mtoto vite tuendelee.
Ngoja tukurudi mpaka huko.
Ah, siwezi.
Amwambia sisi ni contractor ndio tunaishughulikia.
Eh, tulikuwa tuna supervise. Naona amefanya kazi mzuri.
Namwambia sasa tunataka tuendelee mbele kidogo, itaisha yote.
Yote.
Sikia hiyo. Hata supervisor, hata watu wana contractor wamekuwa hapa, tumeongea na wao.
Ah.
Shinda ya kondoo ni hiyo. Hiyo imeogopa.
Wanaoga huko vile wako naked.
Wanaoganga tu hivyo, hata wanaume. Bado wamekaa tu uchi. Hawana wasiwasi.
Aidesi ya wananga mabafu kwao.
Wanaogeanga nje. Noma sana. Siange kongo kongo hapo hata.
Nashangaa mbona wako level hapa.
Anatengenezea tu maji.
Oh, eh. By the way ni maji.
Maji peke yake.
Na ameng'ang'ana though. Since jana. Kwa hivyo amefanya kazi ya maana leo. Hii ni ile labda walielewana masiku.
Alafu unajua hii kazi mostly inalipangwa na masaa.
Masaa hours hizo ma lori za hours. Na mbona watu hawazinunui basi wafanye hiyo haya? Ama unaweza nunua tena ilale.
Hai, alafu.
Eh? Kama una connection.
Lazima ukuwe na ukitaka vizuri.
Aha.
Naonanga Nairobi hao watu wanajenga.
Aha.
Ukuwe na contractor akuchanue.
Aha. I spread the word.
Sasa niko na hizo machine naweza tuma kesho kuje ichimbe kodi uanze kazi.
Eh, eh,
Si unalipisha aje? Anaongezea pesa kwa hiyo, si mshaongeanga ile pesa unatakanga.
eh.
Sasa kama kwa hawa ni 2500 anaweka 3000. Anajua kila hawa ako na 500 yake. Sema kesho tunaenda na Kato.
Eh. Na huyu jamaa si alifaa kuwa amekuchukulia ile pampa, alikuchukulia?
Gani?
Huyu kwa duka. Chukua.
Alisahau. Sasa unless basi aniambie na hapo niichukue.
Mhm. Mwambie akuchukulie.
Iko inaitwa aje?
Ah. Ni strong hiyo pump.
Ya kwani ni ya stima?
Ah. Ya ile kampuni inaitwanga Kapi. Ile Flower Valley. Ile ya Naivasha hii. Flower Valley.
Go with it home, umpatie usiku.
Eh?
Umpatie usiku.
Eh.
Ama atakujia kwako.
Ama niende, yes, obviously nitaendea hapo kwake. Hata nilikuwa nimesahau, ingekupea story nyingine ya kwenda tao kesho.
Amesema okay.
Ah, sawa. Naona kuna sweat maji huku.
Yako chini.
Eh,
Basi hiyo mlima inanyesha.
hii ni mlima.
Hata
Ya nyati. Na iko peke yake.
Buffalo.
Mm.
Basi inajiamini hiyo.
Eh.
By the way, amekuja kutengenezea maji. Hii contract ilikuwa ni ya mitaro.
Mm.
Inakaa ni ya mitaro hii contract.
Wanajua wana detect inaweza kuja karibia kunyesha. Hata hapa unasikia weather hapa si kama huko kwingine.
Hapa ni cool sana.
Eh.
Huko ni nzuri, si uongo.
Eh.
Ndio hiyo mvua itanyesha leo.
Mm. Unakaa hata.
Hata pale inanyesha. Si ndio nani? Pale. Si imeshaanguka pale.
Pale pale kuna nyesha.
Imeshaanguka. Nzuri tumemaliza hii mambo.
Eh.
Tutaipata kwa barabara. Hivyo ndio naona. Usisahau kubeba ile miwa kesho.
Hata nimeona hizo nikakumbuka niziweka mahali kwa gunia. Hapo kwa shop, hapo kwa shop.
Usisahau. Usisahau kabisa. Na si unaweza katakata tupate mbegu nyingi.
Eh?
Unaweza kata tupate mbegu nyingi. Unajua inamelea kwa zile notes.
Eh. Eh.
Ama hujui?
Ai, hata hizo ni mingi bado. Lakini bado nikitaka zingine kuna mtu nilikuwa namwambia niwekee. Nitazichukua hata usiku.
Wewe bora uko na variety yote iko sawa.
Eh.
Kwa hiyo shamba niko karibu kuanza, si nimekuambia next week naweka chain link.
Eh.
Na pia nimebakisha kama 100. Which means in the next few months we shall start farming.
Hapo haiwezi pitika.
Alafu tena kuna ile shamba ile next.
Eh.
Wanapanda, wameanza kuchimba lakini amedelay.
Mashimo.
Nani hii? Kama hii kazi ya huku hatakangi kupea watu outsider.
Eh.
Takanga tu hao vijana wa kwao wafanye pole pole, waende hii, waende ile. Na alisema turuhusu tumalize hii alafu tuende huko. Kuna haja tukimbize mbio mbio. Kuchimba zile ridges za kuweka hiyo nani kayafu
Eh.
ya ile shamba ingine.
Oh, nani?
Kemelok.
Huyu Geoffrey ndiye anakupandia hapa.
Ende alipanda hata hizi zingine.
Oh.
Alipisha pesa mingi.
Eh.
4,000 kuchimba na kupanda. Mimi niliona alifanya poa sana.
Ah, hiyo iko sawa.
Alafu maji kumwagilia miezi 3 tu.
Mm.
Na kila mwezi 2,000 ya kayafa tu.
Eh. Ah, hiyo iko sawa.
Hivyo ndio tulimalizana. Kama ile alishamaliza.
Hiyo.
Sasa tuziache zimee peke yake.
Eh.
Hivyo.
Aninyanyase bwana. Hakuna pesa siku hizi.
Tinga tinga kumbe hata iko mbele.
But he's a hard worker this man. Ni ukweli sisi ndio tumelaunch.
Yes. Sasa huyu hataki kupita. Sasa tena hakuna barabara ya kupita.
Hii ni modified pickup ama
Ndio ile gari.
BH.
H. Rada.
Alilala wapi? Kwa hivyo alilala mahali.
Hata yeye amefungua tusalimiane.
Kwa salama?
Uko area eh?
Kabisa.
Niko area. Eh?
Sisi ndo kutokea sasa.
Tumekuona tukakukumbuka.
Jana mlikuja mkaenda hivyo
Eh,
Sisi tulienda mpaka Musiara Gate.
Musiara Gate.
eh,
Huko unajua Musiara?
Eh.
Tukaenda mpaka Governors.
eh. Balloon huko ndani.
Mlipiga mwendo. Hiyo barabara iko aje?
Eh,
Si mbaya vile lakini unang'ang'ana tu.
hii ni afadhali.
Na hii ingine ya kutokea huku?
Hii sasa ndio mbaya.
Aitong tumeambiwa ni mbaya, hata za Sekenani ni mbaya.
Mtu ameniambia eti hii ndio nzuri.
Chorea, chorea,
Sisi tumeambiwa hiyo ya Ngorongoro wachana nayo.
Eh.
wachana nayo, rudia hiyo pia.
Yenye mlikuja nayo ndio iko sawa.
Sekenani usiguze.
Eh.
Eh.
Ng'ang'ane, mimi nitatoka kesho.
Uh-huh.
Nilikuwa nataka naenda sherehe pale Malti.
Ah.
Oh.
Nikapata barabara wamefunga huko ndio wanamwaga mwaga mchanga.
Eh.
So sasa wacha niende Aitong, nirudi nilale, natokea kesho saa 6 hivi.
Uh-huh. Eh.
Safi.
Hapo bana, tutaonana.
Safi safi.
Haya.
Ah, sawa.
Safari njema. Poa poa.
Sherehe na yule mgeni.
Si alikuwa anaenda sherehe na hao wageni.
Oh.
I think aliwaleta hapo.
Hiyo MRT ndio maana alitupotelea, kumbe alipotelea tu hapa.
Ndio anasema. Nikashindwa kwani amekimbia aje na vile tulikuwa tunakaribiana.
Ah. So hiyo MRT iko na makamp pia.
Naona amegonga kakitu.
Eh, kwa maji.
Kwa maji.
Sasa hii ni game drive anafanya ama ameamua tu kutoka. Labda alikuja kusmoke. Eh, bangi mbali na customer.
Anatoka kesho.
Wacha. Ile tingatinga mbona inaenda mbio?
Sasa si hata yenyewe.
Oh, hailimi inaenda tu.
Sahi hailimi.
Ah.
Amefunga kazi. Ama alikuwa anaenda kutafuta mbele mahali kwingine. Tengeneze njia hivi. Unajua pia yeye.
Mhm.
Saa hii huku ni kama ako kwa lami.
Mhm. Eh, Aitong. Kwa hivyo huku Mara, lakini Mara Rianda imegrow zaidi.
Bro, bro.
I mean imeshinda hadi, lakini Aitong pia iko na ile market bwana, ile ya ng'ombe, makuku, umekumbuka? Ile market. So hiyo market ndio inaweza ifanya ishinde Mara Rianda.
Juma Maleta inanga hiyo hata.
Ya aina hiyo. Eh, lakini Mara Rianda iko na maloji bwana.
Hizo roji na mabaa.
Eh, na mabaa.
Maduka za waria sasa.
Eh, hardware. Tuseme Mara Rianda iko na pesa. Serious money. Hapo kando. Hapo juu. Utapita? Usiogope.
Hii kitu inakuanga na mbio vitu ama Irene.
Hailimi, anatembea tu.
Sasa hizi unaona ameshamaliza maliza.
Hata hapa lilima. So kila kaunti hata ikiwa na trakta moja wamejisort. Hiyo gari yako nayo kwa siku ni 10 ama 12?
Sasa imefika 14.
14. Na mafuta?
One day we will ask where it is going.
Inaenda wapi kweli?
Unajua inaweza kuwa inaenda, lakini huko si ni mbele, sisi tunaenda hivi. Mimi nashuku inaenda kutoka 25.
Ile itagonga 25.
Tanki mbili ama? Kwa hizi hii ni 60.
Si tangi.
Sasa ile inaweza kuwa ni 80 ama.
Unajua zile gari tangi yake ni kubwa.
Aha. We. Na hiyo mafuta hata hautaenda mbali.
Kwanza sasa ukuwe ni mtu wa kukanyanga.
Ndio tu takusaidia. By the way, only speed will help you with your fuel. True, true, true. Sasa hii Toyota ndio kila mtu anataka hii siku hizi.
Unaona bado watu wanakuja.
This is the new brand. Hii ndio nilikuwa nakwambia hii.
Iko sawa.
Hiyo kitu ni safi bwana.
Iko sawa.
Hapo ndio kila mdosi anaenda sasa.
Hiyo Toyota iko sawa.
Umeona serikali imenunulia karibu kila mzito saa hii. Hata Kindiki nilimuona na
That means inakaa iko consumption yake si mbaya.
consumption ama luxury.
Luxury lakini
Consumption inamaanisha ni mbaya. Ndio maana wananunua, wanatakanga vitu zinakunywa. Mimi nashuku hiyo barabara inaenda Kilgoris.
labda.
I'm sure somebody once pointed for me Kilgoris iko pale mbele tukiwa Mararianda. Juu ya ile milima mbele. Sasa si hiyo bado ni kwenda huko. Just thinking, but we will ask.